Aro.
Area. Wacha sasa tukazie TZ sasa.
Bana ni gani best yangu?
Mimi nami
Ama ukikosa hiyo. Wewe.
Yes, kama kawaida hii ni Habari 254. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na vilevile kushare makala ambazo tunazifanyia kazi ndani ya Habari 254. Juzi kati kulikuwa na video fulani ambayo ilikuwa inatembea kwa kasi zaidi ya winga wa Muranga Seal ambaye anajulikana kama Victor Haki. Sasa huyu ni mchezaji ambaye anawajibika pale Muranga Seal, mojawapo ya vilabu ambavyo vinafanya vizuri zaidi katika ligi kuu nchini Kenya. Kisa na maana ya yeye kusherekea ni ile hali ya timu ya Harambee Stars kubanduliwa katika kinyang'anyiro cha CHAN mwaka wa 2024. Kwa hiyo alikuwa anasherekea ile hali ya nchi ya Kenya kubanduliwa katika kinyang'anyiro cha CHAN na taifa la Madagascar. Ni issue ambayo watu wamekuwa wakiongelelea na wanasema kuwa kijana huyu inafaa chukuliwe hatua za kinidhamu na klabu yake husika. Kwa hiyo kijana huyu ni kama aliridhia ya kuwa alikuwa amekosea na akaamua kuomba radhi ama ile hali ya kutoa msamaha kwa wale ambao walikuwa wanajihisi ya kuwa walikwazwa na video ambayo alikuwa ameposti kwenye mitandao ya kijamii. Sasa aliandika hivi: Hello everyone, I want to sincerely apologize to the video that I shared after Harambee Stars lost to Madagascar in the CHAN tournament. I realize it came across as insensitive and disappointing, especially at a time when the entire nation was hurting. It was a lapse in judgment on my part, and I deeply regret the impression it created. As a Kenyan football player, I know better is expected of me. My actions were unpatriotic, in a bad taste, and not a true reflection of the respect I have for Harambee Stars, the players, the coaches, and the millions of fans who proudly stand behind our team. I have since taken down the video and take full responsibility for my mistake. This experience has been a lesson for me, and I promise to do better and be better in representing my country moving forward. Please accept my sincere apology. Sasa huyo ni Victor Haki, winga wa Muranga Seal ambaye ameamua kuomba msamaha baada ya video yake kutembea kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha akisherekea ile hali ya timu ya Harambee Stars kubanduliwa kwenye mchuano wa CHAN mwaka wa 2024 na taifa la Madagascar. Ikumbukwe ya kuwa ni udambu udambu ambao ulifanyika katika uwanja wa Moi International Sports Center Kasarani. Ni issue ambayo wengi wamekuwa wakiongelelea. Harambee Stars, goli ambalo lilikuwa limekataliwa, goli la kijana ambaye anajulikana kama Ogam, ilikuwaje? Sasa ni haki pia, na wengine pia wanasema kuwa uamuzi wa refa huwa ni final, kwa maana ukiangalia zile sheria ambazo zimewekwa na CAF, uamuzi wa refa huwa ni final, ni kitu ambayo haiwezekani. Kuna wengine pia walikuwa wanasema kuwa Mike Mbuvi Sonko aliyewahi kuwa gavana wa gatuzi la Nairobi pia ameandika barua kwa CAF akisema kuwa yeye hakubaliani na maamuzi ambayo yalitolewa na refa wa mchezo huo siku hiyo, ambaye ni raia wa taifa la Senegal. Kwa hiyo ni Habari 254 Bonga Tube Media, achia mbali simulizi KE, tunajaribu kufuatilia mengi na angalau tupate kujua hali halisi. Ningependa kujua maoni yako kutokana na ile hali ya kijana ambaye anajulikana kama Victor Haki kuridhia makosa yake na vilevile kuomba msamaha kwa mashabiki wa soka humu nchini baada ya hiyo video kusambazwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii na watu kumuongelelea. Wengine wanamkashifu, wengine wanasema kuwa kijana huyu yuko sawa zaidi kwa maana ni maisha yake na vile vitu ambavyo mtu anavifanya, you cannot dictate what somebody wants to do or what somebody feels. Na unajua ukiangalia vizuri unapata kama Victor Haki bado ni kijana mchanga na kuna wakati fulani pia anaweza jipata katika timu ya taifa ya Harambee Stars. Sasa ataambia watu nini? Na vile vile ukiangalia vizuri unapata kama kuna wahusika wakuu katika timu ya taifa ya Harambee Stars ambao wanajaribu kuangalia wachezaji ambao watachezea taifa la Kenya siku za usoni, na huyu ni jamaa ambaye bado ni mchanga zaidi, he has a long way to go, na vitu kama hivyo.
Ni vinaweza tumika kama vizingiti vya kumzuia kufanya vizuri zaidi katika ulingo wa soka. Kwa hiyo utaniambia unajisije kutokana na hii apology ambayo imetolewa na Victor Haki kuhusu hiyo video, alafu baadaye tujue issue nzima itakuwaje. Na vile vile usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare makala zetu kwenye Habari 254 Bonga Tube Media, achia mbali Simulizi KE, ndiye angalau uendelee kupata taarifa kuntu, taarifa nadhifu zaidi, taarifa ambazo zinakufaa. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi.
Oye.
Kenya jo. Niko area.
Aro.
Wacha sasa tukazie TZ sasa.
Bana ni gani best yangu?
Mimi nami
Ama ukikosa hiyo. Wewe.